Saa 8 imebakisha dakika 5 na sisi wote tunafaa kumaliza by saa 8. Kwa hivyo mheshimiwa mama yao, dakika 1, just a minute.
God is good and all the time. Kanisa ambaye imetuhubiria tunataka kusema asanti. Pia kwa familia ya Wanjiku Muhia, our MP, nataka kuleta pole zangu kutoka ward inaitwa Igwamiti. Igwamiti ward is in Laikipia County, Laikipia West, na ndio ward ya pili katika Kenya mzima. Mimi niko na voters 53,000 as a MCA. Kwa hivyo Riggy G, mimi sina mambo mingi sana, ninataka tu kukueleza mambo mawili matatu. Uko na Mheshimiwa Wamalwa ambaye ni rafiki yangu, Justin Muturi, my able senator ako hapa Kenya, niko na Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo. Sisi tunataka kumwambia mambo moja tu, mambo ni matatu.
Very good.
Muende mkae chini, mtuletee mtu mmoja na shaitani, tafadhali kanisa muombe hawa watu, tuletewe mtu mmoja, na hiyo mtu mmoja awe nani au nani, sisi tutamfuata. Kama hatutafanya hivyo, mjue hata sisi tunapangiwa usiku na mchana. Ya pili, kanisa, na muomba tu tafadhali. Mimi ni mwanasiasa hodari. Nimekuwa the first lady to be elected as a deputy mayor in this country. Kutoka Nyahururu ni huyu mnamu anaitwa mama yao, aka mama yao. Kitu ile tu nataka kusema, tafadhali tu, nimetuma nyinyi kwa maombi, na mtoto akiomba baba yake kitu ya kukula huwezi ukakata. Ombeni hii mzee anaitwa Moses Kuria. Kama yeye ni mgonjwa apelekwe hospitali. Hatutaki na hatutakubali kutusi wa mama. Awe mama ni kabila gani, awe anauza mboga, hatutaki matusi. Na kama si hivyo, Riggy G, utupatie ruhusa. Leo isipokuwa nilikuwa nakuja hapa mazishi, nilikuwa nitoe press. Hatutakubali kutukana wa mama. Hiyo wamama muko nyinyi mumekubali. Moses Kuria kama yeye ni mgonjwa, waseme mchukue mpeleke hospitali. Waseme wa Kikuyu mchukue huyu mzee, na hatutakubali. Kama si hivyo, ngoja tupatane kwa uwanja na atajua sisi ni nani wa mama. Tunaheshimu yeye, na kama hata heshimu mama, si alizaliwa na mama, si yako na wasichana, watoto wa wasichana. Kwa nini anatukana mama wetu? Mama akisimama ako na right ya kusimama na kuomba kura. Tulisikia vibaya, si yule mama alitukana mheshimiwa Jane. Siongei mambo ya Jane, naongea wa mama wa Kenya. Na kama hatutapewa heshima, Riggy G, ukisikia tumetoka kwa barabara, mimi nimesomea karate. Do you know that? Mimi niko na black belt. Mimi niko na black belt. Nilisomeshwa na the late Gigi Kariuki. Nitamuonesha. Nitamuonesha. Hatutakubali wa mama wakose kupewa heshima.
Asante.
Hata hawa waheshimiwa wako hapa na ni pastors. Kama hatutawaheshimu, hatutakubali. Hatutakubali. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna siku tumeona hata kabila gani ikitukana mama. Hiyo matusi. We need to be respected in this country. Kama ni ba ni ba. Tekesiona na inukanere. Hiyo mambo ishe. Asanteni sana.
Asante sana. Wapi ndugu ya mama yao? Thank you very much, mama yao. Lakini hata sisi tunataka kufanya amendment kwa sababu umesema.